Shoprite.
Unajua tunawaheshimu sana waandishi wa habari sana sana, na nilisema kwamba sitazungumzia masuala yoyote ya familia, lakini pia kuna jinsi ambavyo naweza kujibu ili nisiwe nimewakosea. Kwa upande wa talaka, bado sijapata talaka. Nadhani sio kesi kusema kwamba umepata au hujapata, lakini iko kwenye process, naamini itanifuata niliko. Sawa? Na kwa upande wa nyumba na kuhama, yes, I'm out, na nimeshaachana na hiyo nyumba, niko na familia na watoto wangu sehemu nyingine, napambana na maisha na naamini tutafika tulipopangiwa na Mungu kufika. Kwa hiyo sasa hivi namtanguliza Mungu mbele, lakini nafanya pia kazi kwa bidii.
Naomba tuambie kidogo usalama wako sio mzuri. Vipi kuhusu usalama wako sasa na vipi kuhusu jeshi la polisi inaendelea kusaidia vipi kuhusu usalama wako?
Ndio. Labda mimi naamini kwanza mlinzi mkuu ni Mungu. Kwa hiyo niliomba kweli msaada. Serikali inajua nini imefanya na inajua nini inaendelea kufanya. Wakati mwingine pengine watu wanafanya vitu kwa siri. Inafika mahali unaamua labda kuishi kwa wasiwasi, lakini kuna muda unafika unasema hebu ngoja niishi alafu nimwachie Mungu. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kibaya au kizuri kitanipata, naamini Mungu atakuwa amekiruhusu. Nisingependa kuweka link kati ya familia na masuala yangu ya kazi. That's number one. Lakini number two, nadhani nilikuwa kimya muda mrefu kwa sababu unapokuwa mama wakati mwingine unatulia na kuangalia a man ahead anafanya nini. Lakini kuna wakati unasimama kwa miguu yako miwili na kuweza kuendesha familia yako. That's why I'm here. Nilitamani kuja kuwa balozi ambaye nitakuwa na kitu cha tofauti kidogo. Hivyo nilipendekeza kuwa na jambo ambalo litaweza kuwashukuru wa mama. Kwanza kabisa kwa sababu mimi ni mama, natambua mchango wa mama kwa jamii, natambua mchango wa mama kwenye familia. Ili uwe mama bora lazima ufanye kazi kwa bidii, lazima ujitume, lazima ujitoe kwa moyo wote. Sasa nikaona mara nyingi sisi kama wadada, wakaka, baba zetu tumekuwa na uwezo wa kuwanunulia wake zetu, magirlfriend zetu magari, lakini mama huwa anasahaulika. Nikapendekeza tuwe na kampeni ambayo tutaizindua hivi karibuni itakayokuja kuwa na jina la gari la mama yangu. Na sisi kama BM Car Dealers tutatoa zawadi ya gari. Hivyo siku ya uzinduzi tutatangaza jinsi gani mtu anaweza kushinda gari hilo kwa ajili ya mama yake. Kampuni ya uagizaji wa magari na uuzaji BM Car Dealers ni kampuni inayozingatia ubora katika uuzaji na uagizaji wa magari, lakini pia imekuwa ikizingatia muda, timing. Vile vile jinsi gani ambavyo unaweza kulipata gari kwa gharama nafuu au unaweza kulipata gari katika hali ya kulipa kwa awamu. Hivyo utakapokuja ofisini kwetu au kutufikia sisi au utakapowasiliana na mimi direct, nitakuelekeza ni jinsi gani unaweza kumzawadia mama yako gari au kumnunulia, ili siku ya tarehe 14 Mei, siku ya mama duniani, iweze kuwa bora kwa mama yako na kwa mwanamke kwa ujumla.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.